Tukio hili sio tu sherehe, ni ushuhuda wa kujitolea kwa bidii ya wafanyakazi ndani ya kampuni hii. Kwa vijana wataalamu ambao wamechangia kiasi kikubwa mafanikio tunayosherehekea leo, natoa pongezi za dhati kwenu, lakini kwa wote ambao wamefanikiwa kushinda awodi katika maeneo mbalimbali. Ningependa kuchukua muda kusisitiza umuhimu wa kazi, si tu kwa njia ya kujikimu, bali kwa njia ya kukua kibinafsi na kitaaluma. Sio tu kazi, bali ni kufungua fursa ya kuchangia maendeleo ya nchi yetu, hususan katika eneo la TEHAMA kwa taifa letu na kutengeneza mustakabali wa kidigitali wa taifa letu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza juu ya matumizi ya TEHAMA kama sehemu ya kusaidia kurahisisha utendaji wa serikali. Nyinyi mkiwa sehemu ya watoa huduma hizo, muendelee kushirikiana na Vodacom ili kuweza kuwafikishia wenye uhitaji huo, hasa maeneo ya huduma za jamii yetu. Kumbukeni kuwa kujitolea kwenu na bidii yenu ina athari chanya kwa maendeleo ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kuishukuru na kuipongeza sana kampuni ya Vodacom kwa kuunga mkono juhudi za serikali kwenye kutoa fursa za ajira kwa vijana wa Kitanzania. Ninatambua kampuni ya MM Connect ni kampuni ya Kitanzania yenye ukazi wake Tanzania, inayoajiri wa Tanzania, lakini ambayo inaleta maendeleo kwa niaba ya Tanzania. Kwa ufanisi mzuri mnaonyesha makazini, ujenzi wa mahusiano mema mnaofanya baina ya kampuni na wafanyakazi wenu, au kwa lugha nzuri wafanyakazi na mwajiriwa wao, lakini pia kuendelea kuchangia uchumi wa nchi yetu na unaendelea kuonyesha uvumilivu katika mahusiano makubwa na mema kazini mwenu. Sherehe hizi za tuzo za wafanyakazi zitumike kama njia ya kutia moyo na kuongeza juhudi zaidi katika kipindi kijacho.